Bodi ya utalii nchini KTB imetaja kuwa hafla na tamasha za kitamaduni ni njia mojawapo za kukuza utalii wa nchi na kutoa wito kwa washikadau wa sekta hii kuchangamkia hafla kama hizi. Haya ni kwa mujibu wa kaimu afisa mkuu mtendaji wa KTB John Chirchir katika tamasha la kitamaduni upande wa Lamu.
Tangu ujio wa janga la korona, sekta ya utalii imeonekana kuathirika zaidi baada ya sekta hiyo kushuhudia upungufu wa watalii nchini, hasa maeneo ya pwani. Kwa sababu ya mitindo tofauti tofauti ya kipwani, kwa mfano jinsi ya mapishi na mitindo ya maisha, watalii wengi huzuru pwani kwa maonyesho kama haya. Katika hafla ya kitamaduni ambayo hufanyika kila mwaka kaunti ya Lamu, kaimu afisa mkuu mtendaji wa bodi ya utalii nchini KTB John Chirchir alisisitiza umuhimu wa tamasha hizi katika kukuza utalii wa nchi kupitia mapato yanayotokana na utalii.
Learnings from Lamu, which we can look at and project to other counties, is the opportunity for other counties to look at what is that which they have that we can call the magnet or the top experience, which if developed is strong enough to not only pull and extract other opportunities at local level, but also gives a reason for someone or for a tourist to leave where they are and make the journey to experience something unique in that county.
Tamasha hizi za kitamaduni Lamu huadhimishwa kwa ngoma za kitamaduni, maonyesho ya kazi za mikono na mashindano ya kipekee kwenye maji na ardhi, mashairi ya Kiswahili, mashindano ya punda na jahazi, uchoraji wa hina pamoja na maonyesho ya muziki.
We've received a lot of people, around 30,000 people. And that has caused a very big impact on Lamu's economy.
Tamasha hili limesifiwa kuwa mojawapo ya hafla za kitamaduni zenye mafanikio zaidi katika siku za hivi majuzi na kuvutia ushiriki wa zaidi ya watalii 30,000 wakiwemo wageni wa kigeni hasa kutoka Ulaya na Marekani.
During the cultural festival, I've had 100% occupancy, which is saying a lot. I've had to almost let people understand that they could possibly, like just normal guests, that they could possibly extend their reservations to another date.
Mji mkongwe wa Lamu una urithi wa kipekee wenye zaidi ya miaka 700 ya makazi endelevu. Urithi wake wa kitamaduni na mila zimefanya kisiwa hicho kuwa kwenye orodha ya urithi wa dunia wa UNESCO. Caroline Kimwele, KUT.